Ni machozi na bumbwazi kwa wakazi wa kijiji hiki cha Nyamukubi hapa wilayani Kalehe mkoani Kivu Kusini. Eneo hili limeshuhudia janga mbaya katika historia ya mkoa huu, janga lililosababishwa na mvua kali zinazoendelea kunyesha sehemu hii ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hapa kuko batu be balikufa, hapa kuko batu be balikufa na mutoni. Mutoni imetokea kule yulu, imebeba manyumba zote mwa hii quartier yetu ya Lwano Nyamukubi. Hapa ni Lwano, batu bamekufa. Kuko ndugu yangu moya Shandrake, bibi yake ameenda na batoto ine. Kuko ndugu yangu moya naye njo Fredi Mungu iku munaye mtoto wake amekufa moya na nyumba imeenda. Vraiment hapa ni kilio, ba mingi bameenda na ba mingi njo hatuyaona. Nyuma yangu hapa hivi kuko batu be bali banatosha mu mudongo, kuko mwanamke moya njo bi ya Shandrake na batoto ine. Sai sai njo tunamaliza batosha mu budongo hapa na njo abe banalala hapa hivi ka hapo kwa mko naona batu na kuko bashe pale njo baba njo be bako pale vile.
Utafiti ukiendelea katika vifusi na matope, vijana wakiendelea kupata mili zaidi ya watu, ikiwa siku ya tatu ya uokozi.
Shughuli za uokozi zinaendelea katika kijiji hichi cha Nyamukubi. Kama unavyowaona, hawa ni vijana ambao wanaendelea kutafuta mili katika hizi jengo ambazo ziko hapa baada ya mvua kuleta matope na mmomonyoko wa ardhi kutoka kwenye milima. Baadhi yao wanasema kwamba wanatafuta watu pamoja na vitu ambavyo vimeteketea katika matope haya. Hii
Vitu na watu. Vitu na watu. Vitu na watu. Kwa tafuta vitu na watu walipotea huko.
Dada huyu ambaye ameshindwa kutaja jina lake kutokana na maumivu ya kupoteza familia wengi, anasema amepoteza watu 20 wa familia yake, wote waliopoteza maisha kutokana na mvua kali wakiwa sokoni.
Kakaangu alikufa na mloko yangu pale, shangazi yangu alikufa na baloko yangu sita, na iko tu hapa hapa nyuma, bamingi baliisha, batu bameisha mingi. Na huku Chabondo dadangu na alienda, jamaa yote hakuna tamwe baliona. Nyamukubi mwalikuwa msoko naye mamangu mloko alienda na iko yeye tu, ni bamingi, jamaa zimeisha sana huku.
Viongozi wa kanisa wakisema waumini wao wengi wamefariki dunia ama kupoteza nyumba zao kuharibiwa na mvua kali iliyoporomoka toka kwenye milima ambako hadi sasa maji yaendelea kutiririka na barabara zikiwa zimezibwa na kuharibiwa na mvua.
Hali ni mbaya sana, ni huruma kwa sababu mtoni Nyamukubi na mtoni Chisova imekuja kuzika watu tu wanazikiwa. Mimi niko mchungaji, nimepoteza shirika yangu 87 ndio nilisha recense kwa sai bashirika ba kanisa la Guérison des Âmes, na mimi mwenyewe ni mchungaji wa kanisa ya Guérison des Âmes hapa Kalehe.
Yaani Wakristo wako wamekufa?
Niliisha recense 87.
Watu wamekufa ama wamepotea tu?
Wamezikwa na mtoni, wachache wameonekana, bengine bangali mule mchini ya budongo na bengine banakuwa mulake abajatoka ndani ya maji, zile maiti zenye zilizikwa pale.
Hapa tuko katika maeneo ya Nyamukubi ni Kalehe. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamefariki dunia kutokana na mmomonyoko wa ardhi, kutokana na mvua ambazo zimekuwa zikinyesha katika maeneo haya ya Kalehe. Wakazi katika maeneo haya wakisema kwamba ni zaidi ya watu 1000 ambao wamefariki dunia, baadhi yao wakiwa hapa, kila mmoja akija kutazama mmoja wa familia zake. Wakazi hapa wanasema kwamba mvua kali zilitoka kwenye milima na kuteremsha matope pamoja na mawe ambayo imemaliza kijiji hiki, wengine wakiwa wamepoteza hata zaidi ya watu 50 kwa kila familia.
Serikali ikitangaza idadi ya watu zaidi ya 200 kuwa ndio wamefariki dunia, wakazi kwa upande wao wakisema ni watu zaidi ya 1000 waliofariki, kwani bado wengi walibebwa na matope na maji ya mvua hadi ziwani Kivu.